Kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 12. Hii ni sehemu ya pili yenye kichwa cha somo kinachosema "Nawatafuta ninyi sitafuti vitu vyenu. Nawatafuta ninyi sitafuti vitu vyenu." Tumekwisha somewa mistari mingi kuanzia mstari wa 11 wa Wakorinto 12, wa Wakorinto wa pili 12 mpaka mwisho wa mlango ambao ni mstari wa 21, mstari mingi kadhaa kama mistari 12 hivi au mistari 11, 11, yes. Hoja kubwa tunayopata katika haya maandiko kama utangulize tu. Hoja kubwa ni nini? Paulo anaendelea kujadiliana, kuwafundisha, kuwahubiri wa Korinto, kukuhubiri wewe, kuihubiri dunia, kunihubiri mimi, na ni watu ambao wanaonekana kidogo inavyoonekana kulingana na maandiko yanavyotiririka kuanzia vitabu vyote viwili hivi wa Korinto wa kwanza na wa pili, ni watu ambao walikuwa sio wepesi sana wa kumsikiliza. Alikuwa anafanya kujadiliana sana nao, wakati mwingine kama kutumia lugha ya kama ya kuwashangaa, kama vile hawabadiliki badiliki, na ndivyo wanadamu alivyo. Huwezi kuwashangaa, na sisi wanadamu ndivyo tulivyo. Na labda umekuwa hivyo ili kusudi mfano kwetu sisi jinsi ya kushughulika na mtu ambaye hayuko tayari kubadilika, lakini usikate tamaa ukaendelea. Kwa hiyo tunaona Paulo ana katika haya maandiko anasema anaenda kwao kwa mara ya tatu. Na maelezo haya yataendelea kwenye mlango wa 13 wiki ijayo kwa neema ya Mungu. Atasema ninakuja tena kwenu kwa mara ya tatu. Alikuwa anaenda mara nyingi nyingi. Kwa sababu alikuwa na huduma sehemu nyingine, anaenda Tesalonike, anaenda Rumi, anaenda wapi sasa, na hapa anafika pale. Anasema nitakapokuja kwenu msihangaike labda mnadhani kwamba nimekuja kutafuta vitu huko, nimekuja labda kukusanya michango, fedha na nini. Mimi ninachokitafuta ni roho zenu.
Amina.
Nataka mkamilike katika Kristo, na haishi kwenye roho.
Amina.
Tunatakiwa tumpe Mungu wetu roho ndiyo, na sio kumpa kimsingi, ni kukubali Kristo. Kristo ndiye amejitoa kwa ajili yetu. Basi tupokee.
Amina.
Na tupokee kwa roho, na ikikupendeza na ikibidi, na actually sio kibidi, ni vema tumpe na miili yetu. Yamkini hao wa Korinto walikuwa wameokoka, walio wengi walikuwa wameamini Kristo, lakini miili yao ilikuwa migumu kufuata. Sehemu nyingine Biblia inasema katika Yohana sehemu fulani anasema roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Sio neno zuri sana la kulitukuza kwamba bwana watu wanapendaga hii mstari kwamba bwana mimi roho yangu iko vizuri lakini mwili ndio dhaifu. Yaani hata makosa ni mwili. Hapana, mwili nao unatakiwa ufanye nini? Ufuate. Umlingane Kristo. Kwa hiyo Paulo anawakumbusha anasema bwana mimi nitakuja kwenu msione kama labda nakuja mara ya tatu, mara ya nne, labda mkadhani kwamba huyu jamaa anakuja kutafuta tafuta kitu fulani. Hapana, ninakuja kuzikamilisha roho zenu na zitafuta roho zenu nizifikishe kwa Kristo. Sehemu huku nyuma alitangulia kusema, anasema nilimposea Kristo bikira safi. Anasema hizi roho nilizipeleka kwa Kristo kama bikira safi, ambaye nataka ule usafi utunzwe hata mwisho, hata uzima wa milele.
Amina.
Na niko pamoja na neno hili. Kwa hiyo ndio hoja hiyo. Unaweza kusema ujumbe unaotoka hapa mkubwa ni nini? Labda ni watu wanaofanya kazi ya Injili. Labda ni roho yako wewe kama wewe Mkristo moja moja. Kinachotafutwa kwako, huduma ya Mungu, huduma ya neno la Mungu inakuwa inatafuta wewe na roho yako, sio mali zako. Lakini katika uhalisia makanisa leo yanatafuta nini kwa Wakristo wao? Yanatafuta pesa.
Amina.
Yanatafuta utajiri na mali nyingine, vitu vyote vya thamani. Unaweza kukuta kuna kipindi leo ni siku ya mavuno. Yaani wanaweza wakaenda mpaka shambani kwako kwenda kuangalia ulipanda nini kusudi wakwambia tunataka tuvune kile pale. Hebu hakikisha unakuta mtu hajala hata kakuku kake na yeye mwenyewe. Wewe mimi nasema mtenda kazi ana jukumu, ana haki ya kuwa wa kwanza kula yale matunda.
Amina.
Unaweza kukuta mtu kama ni vipindi labda vya mavuno sina nini, labda ana tukuku twake tu tano. Hajawahi kula kamoja kwa sababu kitula labda kamoja alitakiwa akauze apeleke mtoto amnunulie kaptula shule. Anachukua lile lijogoo kubwa na enda analiweka kwa wakubwa, wanaenda kujaza vitambi vyao. Hakuna ubaya kuwapa watumishi. Lakini mambo yote yafanyike Katika haki. Ndio sababu Paulo anawaambia, anasema mimi inaonekana mnaweza mkadhani kwamba nakuja kutafuta vitu kwenu. Hapana, nazitafuta roho zenu. Ikiwezekana vitu vyenu vyote. Na anawaambia, anasema hivi kosa langu lilikuwa ni nini kwenu mpaka ikaonekana hamnitaki taki? Kwa sababu niliwahubiri injili bila gharama yoyote. Na ndio alichosema kwenye wiki iliyopita mlango wa 12. Unasema unaona kama hiyo hoja tulishasikia mara nyingi. Ndio inasema tena mara nyingine. Kwa hiyo tutahubiri hiyo hiyo. Lakini sio vitu hivyo viko tofauti.
Amina.
Amina. Leo hii huduma za kiroho. Leo hii mtu hawezi. Okay, tuna jukumu la kuwezesha kazi ya Mungu na mtu yote ambaye anajifanya anataka aishi duniani bila kazi ya Mungu kuitolea gharama ni makosa. Lakini kabla sijaanza kusema huko ambako sio tatizo kubwa. Tatizo kubwa ni hawa wenye huduma, wenye watendakazi katika huduma kujikuta hata huduma yenyewe wameweka pembeni, wanashughulika na biashara za wanadamu. Yesu alipofika kwenye hekalu la Yerusalemu kwenye Yohana 2 alikuta kanisani hekaluni shughuli inayoendelea ni biashara. Akasema hizi biashara ziende mbali, akazipiga mateke, akafanya kila kitu. Akasema hii nyumba lengo lake ni nyumba ya sala. Lakini ninyi mmefanya pango la wanyang'anyi. Wewe leo hii katika imani za wanadamu, katika huduma za madini dini yao, ni mapango ya wanyang'anyi.
Amina.
Havikuisha wakati wa Yesu. Actually vinaendelea kukomaa. Kwa hoja nayo kuja ndio hiyo kwamba ambayo inatokana na kichwa kinachosema Nawatafuta ninyi roho zenu, sitafuti vitu vyenu. Na ndicho tunachofanya hapa. Ndicho tunachofanya hapa. Hapa hatuna mtu anayekuja hapa na gari akaja kwenye ibada akiwa na gari. Lakini kama angekuja watu hata wana magari, tusingeweza kutoka hapa tukasema tofauti. Hapana. Tungewataka Roho wa Bwana kae ndani yao, wajue kweli, wajue ukamilifu wa Mungu na nini. Hayo magari yao wayaendeshe vizuri na tungewaombea kama alikuwa nayo mawili yawe saba. Lakini wakomae zaidi katika mambo ya Mungu.
Amina.
Amen. Hebu tuende katika vipengele. Kipengele cha kwanza kinasema yote vinajibu hoja hiyo kwamba lengo la injili, lengo la huduma ya kiroho isiwe ni majengo, utajiri, vitu vinavyoharibika katika. Hivyo vitu vije kama Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, haya mengine yote mtaongezewa kama ziada, kama nyongeza. Surplus.
Amina.
Lakini wewe kwambie kwenye dini za wanadamu ufalme wa mbinguni ndio umekuwa ziada. Umekuwa nyongeza. Vimegeuzwa nje ndani ndani nje, kichwa chini miguu juu. Amen.
Amina.
Hebu tuende tukaangalia vile vipengele. Kipengele cha kwanza inasema mtu akiwajibika vilivyo basi atiwe moyo. Mtu anayetimiza wajibu wake hatakiwi kuabudiwa, kusifiwa, kwa maana labda ya uchawa na nini. Leo hii ni uchawa. Mtu hajafanya kitu chochote lakini kila mtu ni chawa. Taifa la Tanzania wanadamu wanakuwa machawa katika kila namna bila kujalisha mkubwa na mdogo. Lakini mapenzi ya Mungu ni kwamba mtu anapotimiza wajibu wake vizuri atiwe moyo japo kidogo tu. Sasa kusema kwamba hii hoja inahusikaje na kile kichwa kikubwa kinachosema nazitafuta roho zenu badala ya vitu, sio vitu vyenu. Ni maandiko yanayoleta, yanaungana, yanatiririka huko. Baadaye tunaona kipengele hicho hicho kwa undani zaidi, lakini tuanze na hiki kinachoanza kwa sababu yote ni habari ya utumishi. Ni habari za utumishi. Anasema katika kuwatumikia nimetimiza wajibu wangu, nimefanya kazi kwa bidii na nimezidi uliokuwa ni wajibu wangu. Basi badala ya kunidhalilisha na kunikatisha tamaa mnitie moyo.
Amina.
Ndicho Paulo anachowaambia. Baada ya hapa anasema katika kutimiza wajibu wangu mnaweza mlitakiwa mtie moyo, hamjanitia moyo.
Lakini vile vile naomba muelewe lengo, sio kwamba natimiza wajibu katika kujitajirisha, kujinufaisha au kutafuta vitu vyenu, ni katika kuwakamilisha ninyi mbele za Mungu wenu. Amen. Mstari wa 11 anasema. Korinto wa pili 12:11 anasema, nimekuwa mpumbavu. Wakati mwingine hii lugha mimi nikiri naipenda ya mtu Kiwezekana kama unajitukana vile. Ni kama nimekuwa mpumbavu. Angewaambia watu wengine angekuwa amewatukana. Lakini anajisema anasema mimi nimekuwa mpumbavu, ninyi mmenilazimisha. Maana ilinipasa nisifiwe na ninyi kwa sababu sikuwa duni ya mitume walio wakuu kwa lolote, nijapokuwa si kitu. Kwanza nianze na hapa alipomalizia sentence. Nijapokuwa si kitu. Manake Paulo hajihesabii mtumishi wa Mungu yote. Au mwanadamu yote mcha Mungu. Mwanadamu yote makini anatakiwa asijione ni kitu sana. Inana anaweza kunihukumu kwamba jinsi ambavyo tumekuwa tunahudumu hapa nimekuwa najiona ni kitu sana mimi mbele yenu. Pana. Je, naweza nikawa nilikosea hapa na pale katika hilo ndio. Na labda hapana au ndio, lakini sikutaka kujiona kwamba nina kitu au ni kitu chochote cha maana. Bwana anasema kwanza mimi nimekuwa mpumbavu. Na nitaeleza kwa nini anajiita mpumbavu, nitaeleza baadaye kidogo. Lakini anasema ilitakiwa ninyi ndio mlionilazimisha niwe mpumbavu kwa sababu nilitakiwa ninyi nipate nitiwe moyo na ninyi. Lakini hamjanitia moyo kwa lolote, Hata kama mimi si chochote lakini kuna kitu nikifanya kisahihi kutoa moyo au angalau kutambuliwa, kuonekana na watu wakakigundua kwamba jamani Paulo kuna kitu amekifanya katikati yetu. Mtumishi wa Mungu afanya kitu katikati yetu. Anasema hamkufanya hivyo nikalazimika kuwa mpumbavu wa kwanza kujisifu. Sasa alikuwa anarejelea milango iliyotangulia, hasa mlango wa 11 na hata wa 12 hapa katikati. Aliposema anasema ninamjua mtu mmoja na alimjua mtu mmoja miaka kama 14 iliyopita ambaye kama alikuwa katika mwili sijui, kama alikuwa katika roho sijui, Mungu ajua na nini. Anasema huyo mtu alichukua mpaka mbingu ya tatu akaona maono ambayo mwanadamu haidhuru kuyaona, haya yasiyotamkika. Anasema mtu kama huyo nitajisifu kwa ajili yake. Alikuwa anajisema yeye lakini alitaka kutumia lugha ambayo haiko wazi ili kusudi watu wasije wakasema huyu Paulo naye na mbinguni anataka kutuambia shafika huko. Huyu sasa naye kazidi. Akaona hapana, ngoja nimseme kama mtu mwingine. Wasije wakani hesabu vinginevyo. Lakini nyuma kidogo ya mlango wa 11, maana huo ni mlango wa 12 uliopita. Wiki iliyopita mnakumbuka tuliona kichwa kilichokuwa kinasema naliwekewa mwiba. Ilianza kwenye mlango wa 12. Naliwekewa mwiba. Kwamba katika utumishi uliotukuka alioufanya ambao hatusome historia ili kusudi tujue Paulo alifanya hiki yake, mtumishi Petro alifanya. By the way, wiki ijayo kwa neema ya Mungu, baada ya kitabu hiki kwa neema ya Mungu tutaenda katika kitabu cha Petro. Nilitaka tuende kwenye Wathesalonike lakini basi tu nguvu ikaniambia tuende kwenye Petro kwanza. Kuna doctrine muhimu sana za kujifunza mapema. Kwa hiyo Paulo anasema na mtumishi yote yule ambaye anamjua Mungu wake vizuri anasema utumishi wangu si kitu mbele za Mungu. Muda wote lazima tusi. Kuna mtu mwingine anaenda anafanya kitu kizuri afa anataka kikae kinaimbwa. Hapana. Lakini kutiwa moyo hapa na pale ni kitu muhimu. Kwa hiyo Paulo anasema kwa sababu ilionekana kuna watu wa Injili, washindani wa neno la dhidi ya neno la Mungu, wakawa kama vile wanajaribu kuitweza kazi ya Paulo ili kusudi ikiwezekana katika kuitweza, kuishusha, kuidhiri, kuidhalilisha, ili kusudi ikiwezekana watu waondoke kabisa, watoke humo. Paulo akasema hapana, ngoja na mimi niwaonyeshe nilichokifanya. Akataja kwenye mlango wa 11 mwishoni, akataja kazi alizozifanya za mbele za Mungu ambazo kwenye macho ya dunia wala sio kwamba ni sifa kubwa, lakini mbele za Mungu ni sifa kubwa. Akasema kama ni kuvunjikiwa meli, kuvunjikiwa meli, kama ni kukosa makazi, kama ni Pigwa mijeredi, kila kitu kwa ajili ya injili. Anasema kama ni kutembea nimetembea karibu mabara matatu. Nikiwa nafanya kazi ya utumishi. Kwa hiyo anasema alivyotaja ile orodha na mambo mengine yaliyofuata baada ya hapo jinsi alivyopelekwa mpaka mbingu ya tatu na nini, ndo anawaambia anasema nilipokuwa nasema yale mambo kimsingi nilikuwa kama ni mpumbavu. Ilitakiwa ninyi kwa kazi niliyoifanya muweze kunipa aina fulani ya kunitia moyo na kunipa heshima ili kusudi kazi yangu isije ikapingwa ikaharibika. Kwa hiyo nikalazimika vile kujisifu mwenyewe. Ndipo anaposema mstari wa 11, nimekuwa mpumbavu ninyi mmenilazimisha, maana ilinipasa nisifiwe na ninyi kwa sababu sikuwa duni ya mitume walio wakuu kwa lolote, nijapokuwa mimi si kitu. Ujumbe tunaopata nini? Ujumbe tunaopata ni kwamba tu hata kama ni mambo tu ya kawaida ya duniani, labda ni mzazi. Kama mzazi wako labda anatimiza wajibu wake vizuri. Kumbuka kuna wazazi wengine anajua tu kumleta mtoto duniani, afanye kingine baada ya hapo. Anatimiza wajibu wake vizuri, anafanya nini? Wale watoto wanatakiwa wampe aina fulani ya heshima, aina inayo ambayo ni nini? Ni kama ndizo sifa hizo. Mtu unapomheshimu kwa kazi nzuri maana yake ndio huhitaji hata kumsifu kwa maneno. Fanya kwa vitendo. Lakini kwenye utumishi pia kuna watumishi siwajui wengi, lakini akitokea akawa mtu akajituma akafanya kazi, basi watu wamtie moyo ili kusudi asilazimike sasa yeye mwenyewe kuanza kujitia moyo mwenyewe. Hakuna kitu baya kama mtu kujitia moyo mwenyewe. Lakini vile vile Kristo anatutia moyo. Kwa hiyo inaweza ikawa labda ni mzazi, baba, mama, au hata bosi wako kazini akatimiza wajibu wake vizuri. Sio mabosi wengi wanaotimiza wajibu wao vizuri. Akaangalia labda anajali maslahi yako vizuri. Labda anakulipa mshahara wako kwa wakati. Kuna wengine anajua kukupa kazi hajui kukulipa. Kuna wafanyakazi wengine unakuta yuko sehemu anadai mishahara mitatu. Unajiuliza anakula nini? Sasa mshahara wenyewe hautoshi wa mwezi mmoja. Lakini kama yupo anayetimiza wajibu wake vizuri, anakulipa kwa wakati kama ambavyo na wewe unatimiza wajibu. Kwanza sifa nzuri ya kwanza utakayofanya ni kufanya kazi kwa uaminifu, kwa bidii na tija. Mstari wa 12 anasema, tuko tunaangalia kipengele kidogo kinachosema mtu anapowajibika na kutimiza wajibu basi atiwe moyo. Ngaa kidogo. Isiwe kusifiwa, isiwe uchawa, ugonjwa mkubwa kabisa ambao umeingia Tanzania. Na ngoja nikwambie kuna magonjwa yakiingia hayatokagi. Sioni huu ugonjwa wa uchawa kama utakuja kungoka kwenye hii taifa. Na sidhani kama kuna nchi inakaribia uchawa kiasi hiki. Sijui umetokea wapi. Kwa sababu kwa ugonjwa unatoka kwa mtu mwingine unaenda kwa mtu kama ni wa kuambukiza. Sasa hapa Tanzania umetokea nchi gani? Sijawahi kuusikia Kenya kwa majirani zetu. Hili ni swala jingine. Swala la 12 anasema kweli ishara za mitume zilitendwa katikati yenu katika saburi yote kwa ishara na maajabu na miujiza. Anasema mtume, kusoma sehemu nyingi, sina muda wa kwenda sehemu mbalimbali, lakini Yesu alipowatuma mitume mlango wa 10 wa Mathayo aliwapa nguvu ambazo watu wengine hawakuwa nazo. Yaani hawakuweza kukutana na mjoka mkubwa, wewe jiulize ile mijoka mikubwa. Unalishika kama unashika mti tu ambao hauna madhara. Unashika lijoka. Aliwapa anasema ni kushika nyoka na nzige na nge actually. Anasema hizo ishara za undo hizo ni kwa za ishara kwamba kweli ni mitume wametumwa. Mtume si mtu aliyetumwa. Yesu aliwatuma anasema nendeni mkafanye hivi na hivi na hivi. Anasema hizo ishara nizifanye katikati yenu, sikupungukiwa na kitu chochote. Kwa nini basi mnanidhalilisha? Mpaka nilazimike kuanza kujisifu mwenyewe angalau kujaribu kuondoa hali ya kujaribu kutweza kazi niliyoifanya. Lakini sometimes sikiliza, mtu mwingine anaweza katweza kazi yako, akatweza bidii na nini, ukasema hamna shida, lakini wakati mwingine inaweza katwezwa mpaka ikafutika.
Ikafutika. Labda tuchukulie labda ni baba akaenda akajitoa mtoto wake akamlea mtoto akalea baadaye akatokea. Leo hii kuna ugomvi kati ya wazazi wa kike na kiume. Ambaye baba yenu hakuwa na kitu, mtoto akaondoka anafikiri baba yao hakufanya kitu chochote au hata kinyume chake. Japo mara nyingi kwa upande mtoto anaambiwa mama yake na mama yake kwamba baba hakumsaidia chochote. Anajaribu kuitweza. Sio vizuri. Hata kwenye Matendo ya Mitume Paulo afika sehemu fulani watu wanakuja na wagonjwa Paulo akipita kivuli chake kikigusa yule mtu au kikimwangukia yule mtu, mgonjwa anapona. Anasema hizo ishara zote ni kitu gani mlichopungukiwa ambacho mngesema kwamba yani tungepata mitume wengine wa hudumu wa injili bora kuliko Paulo? Anasema kama mtu alifika sehemu fulani akipita sehemu fulani kivuli cha jua kikimgusa mtu anapona. Sasa hapo inatoka kuwa haponi tena kwa imani ya yule mwenye kupona, japo ipo kidogo mpaka mtu analetwa pale. Lakini ni imani iliyokuwa imejaa ndani ya huyo mtumishi. Anasema sasa hivyo vitu vyote vilifanyika. Ni kitu gani ambacho mpaka mnaanza kama kunidhalilisha au hata kutokutambua kazi yangu? Ni kitu gani ambacho mlipungukiwa? Mkatamani mhudumiwe na wengine, mimi ni kitu gani ambacho sikuwafanyia? Na anakuja mbele anawaambia walipodanganyika. Anawaeleza, na ili neno sio kusema kama ni andiko kihistoria. Akiwaeleza wale anakueleza wewe na mimi na mwingine yote yule aliyopo leo na ajaye. Anasema mstari wa 13 anasema maana ni kitu gani nilichopungukiwa kuliko makanisa, maana ni kitu gani mlichopungukiwa kuliko makanisa mengine, ila kwa kuwa mimi sikuwalemea mnisamehe udhalimu huu. Wewe ni mali niseme na hapa alipomalizia, mnisamehe udhalimu huu. Udhalimu ni kama dhambi kubwa au nevu, dhuluma, ndo dhalimu, dhuluma. Anatumia lugha aliyowahi kuitumia kule nyuma. Ni lugha kama ya kuwakebehi fulani. Ni kebehi. Kwamba nilikuja kwenu sikuwa mzigo. Nilipokuwa nakuja sikusema tumeni ticket ya ndege. Mniandalie hoteli nyota 3 au 4 na hata 5. Mimi nilikuja kwa gharama zangu, nikahudumu kila kitu, sikumlemea kitu mtu yoyote. Hicho tu ndilo lilikuwa ndo kosa langu. Wewe mimi tuliwahi mpaka leo mnaweza kukubaliana na mimi. Tuliwahi kushutumiwa na watu kwamba lile kanisa gani ambalo kule hawatozi sadaka. Sasa hivi kwanza ndani ya kanisa wito wa kwanza nini? Ni sadaka au ni wokovu? Tu uliza hawa watu wanahubiri wokovu ndio. Wokovu wa kibiblia ndio. Ubatizo wa kibiblia ndio. Wanabatiza ndio. Wanapeleka watu kwenye maji mengi baharini ndio. Wanafanya kila kitu ndio, wanahubiri injili. Lakini kosa lao tulisikia lile kanisa liko pale huwa hawatozi sadaka. Ale labda ni Freemason. Paulo anasema mnisamehe dhambi yangu ya kutokuwatoza pesa nikawafundisha wokovu. Anatumia lugha kama kuwakebei kebei, yani kama mazezeta fulani au majamaa fulani ajabu ajabu. Mnisamehe ukosa. Kosa nililowatendea ni kutokuwalemea. Hivi mtu asipokulemea ni kama mtu seme kwamba mnisamehe sikupita nikakukanyaga miguu. Nilipita tu pembeni sikukanyaga, nisamehe kwa kosa hilo. Hapo kuna kosa. Sasa kosa la Paulo, hilo kosa liko leo hii. Ikija injili hivi kama tunavyohubiri, isiyo imba fedha, isiyo imba fedha, isiyo jiinua. Watu wanasema ni injili dhaifu hiyo. Ni dhaifu dhaifu. Tulitaka mtu ambaye anajitutumua akija tuchange pesa aje amevaa kiatu kinakuwa ndo kio, yani kiatu chake kinang'aa mpaka tunajiona. Hapo ndo tutajua kwamba kiatu ndio injili. Ndicho Paulo anachowauliza. Wewe leo hii hata sisi tuyoka hapo ukaa vibaya. Unaweza ukadanganyika kama hawa Korinto. Unatamani uende kwa Mhubiri yani ni yule ambaye anakuja na anawadanganya danganya. Anawadanganya danganya. Huyu anayekuambia kweli wakati mwingine akaja amejishusha na huku nyuma ametumia kitu. Anasema nijapokuwa si kitu. Yani sio mtu wa kujiinua.
Amina.
Wewe wahubiri wale wasiojiinua. Hata akitoka akakwambia sema jamani tumekuja mbele yenu sisi ni watumishi na nini. Mchunguze vizuri. Nyuma yake kuna kujiinua kukubwa sana. Atakuja afu anakuambia jamani Mungu awabariki sana kwa sauti fulani. Maneno matupu hayo. Nyuma ya cheo chake anataka aitwe mhashamu, mheshimiwa, mwadhama, baba mtakatifu. Hajajiinua. Kwani chochoo kapewa na wanadamu kajitungia yeye. Kajitungia. Lakini anataka kuambia kwamba ni anafika mbele analala chini. Huo ni unafiki. Hiyo haina tofauti. Anyway, naweza nikaendelea sana. Ngoja niende katika mambo mengine. Niende sehemu mistari mingine. Kwa hiyo ujumbe tunaondoka nao katika hii mistari mitatu. Mstari wa 11, 12, 13 nini? Anawaambia ishara za mitume nilikuwa nazo, kosa langu inaonekana ni kwamba nilikuja bila kuwa mzigo kwenu. Mpaka niwakanyage. Huku nyuma alisema akija mtu akiwatemea mate, akiwameza, akiwakanyaga, akiwafanya kitu chochote, huyo mtu mko vizuri kabisa, mnachukuliana naye bila shida. Mnachukuliana naye hana shida. Yaani mnamkubali. Akiwatemea mate, akiwameza, huyo ndio akija mtu ambaye hawakanyagi, hajiinui, hawa sio mzigo kwenu, huyo mnaanza kusema huyu mbona kama huyu amepoa sana huyu. Wewe mimi napenda mtu aliyepoa.
Amina.
Sio machachari kama mmoja yuko hapo nasikia kanisa lake limefungwa. Leo naipa jamani nikisema hivi sio kwamba naunga mimi sihubiri siasa. Siku serikali inavyofanya sijui hata sijui mimi ni mtu mdogo sana. Lakini naipa serikali siku 10 iwe imefanya hiki na hiki. Wewe ni nani? Huko sikujitutumua tu. Huko sikujitutumua tu. Wanasema takija mnachukuliana naye wewe kwa wepesi tu bila shida. Basi ninyi ni waelevu mko vizuri. Hiyo naye ilikuwa ni kebehi. Twende kwenye mstari, twende kwenye hoja ya pili. Watu tunaona mtu anayewajibika ambaye anatakiwa kutambuliwa na sio kusifiwa kama machawa, lakini kutiwa moyo na kutambuliwa ili kusudi asikatishwe tamaa. Hoja ya pili ambayo ndo nabeba sasa ule ujumbe mkubwa wa kichwa chenyewe kinachosema kutafuta watu badala ya vitu. Injili leo zinatafuta watu, zinatafuta vitu, watu ni nyongeza au wala hawawahitaji kabisa roho zao. Sasa kama yeye mwenyewe roho yake hajaokolewa, mtu anaweza akakupeleka sehemu ambapo hajafika. Hoja pia nasema watumishi tafuteni roho za watu sio vitu vyao. Ndio hoja hiyo. Na ambayo ndio inabeba ujumbe. Kwa ndio mistari mingi iko hapa. Mstari wa 14 anasema tazama hii ni mara ya tatu ya mimi kuwa tayari kuja kwenu. Wala sitawalemea, maana sitafuti vitu vyenu bali na watafuta ninyi. Maana haiwapasi watoto kuweka akiba kwa wazazi bali wazazi kwa watoto. Paulo anasema mimi si ndo mzazi wenu kwa maana mimi nimewazaa katika Kristo.
Amina.
Ndio mzazi. Hata kwenye mzazi tu wa kawaida wa kimwili. Ni jukumu kubwa. Unajua kila mtu Mungu akikubariki mwanadamu utakuwa na waliokuzaa nyuma yako, watu wazima, baba, mama, mababu na wale watu watakaotokea na wewe ni watoto na wajukuu kwenda mbele, wewe uko katikati. Sasa kibiblia na kimungu wajibu wa huyu wa katikati, mimi wewe, unaenda mbele zaidi kwa wale wanaotokana na wewe, Sio kwa wale waliokuleta duniani. Wajibu wa msingi ndicho Biblia inachosema. Kwa nini? Kwa sababu kama wale waliotokana na wewe maana ni watoto wajukuu vitukuu kwenda mbele. Kama ukiwatimizia wajibu wao. Sawa. Mtu anasema sasa hawa wa nyuma nao walitimiziwa wajibu na wale wa nyuma yao zaidi. Kila mtu anakuwa anaenda mbele. Wote mnaangalia upande wa kwenda mbele. Lakini ni jukumu pia la mzazi, la mtoto kumjua, kumsaidia mzazi wake na watu wengine, lakini mzazi zaidi.
Amina.
Na niko pamoja na mimi. Lakini msingi mkubwa sana anasema ni jukumu la mtoto, ni jukumu la mzazi kuweka akiba kwa ajili ya mtoto wake. Hivi kwa mfano mtu akiwa hapa akasema bana ngoja nikanunue haka kaardhi nikate vipande, haka ka kipande nitampa mwanangu yule, haka nitampa yule mwanangu, si ndio? Ni jukumu la yule mtu kusema kwamba ngoja ninunue tu vipande tuwili, haka ka kipande nitampa babu, haka kipande nitampa bibi. Ndivyo inatakiwa iwe. Hapana, ni yule wa mbele.
Amina.
Sasa hawa huwakumbuki. Kila mtu anasema alipotokea na anakoelekea.
Amina.
Ndicho anachosema Paulo. Na sicho anachosema Paulo peke yake, ndicho linachosema neno la Mungu. Lakini huu mstari wa 14 ni mrefu na una vitu vingi ndani yake. Ngoja tujaribu kuvipakua zaidi na kuvifafanua zaidi. Anasema hii ni mara ya tatu mimi kuwa tayari kuja. Anasema mara zote naweza kuja kwenu, siji kwa lengo la mtu mwingine anaweza kakaa akaona na muda mrefu sijachinjiwa mbuzi vizuri, yani sijala mbuzi wa kutosha. Anasafiri anaenda kwa Wakristo wake ili kusudi afike pale au mgeni wamchinjie kuku, mbuzi na hata ng'ombe. Paulo anasema hapana, mimi nikija mara hata 10, hii ni mara ya tatu. Kosa mimi sikuwalemea na mnaona ndilo kosa, na nikija siji kuwalemea vile vile hata kama mtaniita kwamba ndo kosa langu. Na ni watu waliopotoka, mtu ambaye anakulemea anakupa faida gani? Wewe niseme kitu ambacho labda sikufafanua mara kwanza. Kwa hiyo wale watu walipokuwa wanaturumu kwamba atoe sadaka. Hapa sisi tuna kikapu kimoja cha sadaka. Si ndio? Tusichofanya ni kukipiga kelele. Sasa wao walikuwa wanataka ni zile kuna mtu mmoja alipiga hesabu kwenye kanisa, nafikiri kanisa la Katoliki kwa sasa. Walijikuta wana aina 27 au 31 za sadaka. Ukijumlisha sijui za mama nani, sijui Maria, sijui mtakatifu Bakita wa wapi, sijui vitu mnakuwa mna 27 zote za nini? Tatu za nini? Niwahi kufundisha mambo ya fedha na utumishi katika hayo mambo. Nifundisha masomo 8 mfululizo. Lakini leo sina wito wa kuhubiri. Lakini kwa ufupi ni kwamba watu watoe hata kwenye mlango huu kitabu hiki mlango wa tena tulifundisha vitu vingi sana kwenye mlango wa 8, wa 9 tulifundisha masomo matano Jumatano na Jumapili 5 mfululizo. Mlango wa 8 tulifundisha masomo matatu, mlango wa 9 wa kitabu hiki tunaenda kukimaliza Wakorinto wa pili. Tuliyaongelea hayo mambo kwa undani zaidi. Lakini leo sicho watu. Leo hii ukienda kwenye makanisa na nilishaeleza sababu. Wakristo wanataka mtu anayedai vitu vyao, nisikilize vizuri, asiyegusa roho zao. Wani 10,000 kukupa lakini tuachie roho yetu endelee kufanya ushirikina, endelee kufanya kujawa na tamaa na ulevi, usiguse, usitugusie roho ya, usituambie habari ulevi na ushirikina, lakini lete kikapu tutakuwekea 10,000. Hiyo hawana shida. Paulo anasema mimi sitafanya hicho kitu, nitakuja napambana na roho zenu, vikapu baki navyo. Nitakuja siwalemei. Na mnisamehe kwa kuwafanyia hilo kosa la kutokuwadai pesa. Nisamehe. Na anawakebehi. Anawakebehi. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi kwenye huu mstari. Kitu cha kwanza, jukumu, ujumbe wangu, ngoja ujumbe nijipe mimi. Mwanangu atakachonipa nitashukuru. Sitampa wajibu kwamba kuna wazazi wengine mpaka anamwambia natakiwa nifanywe hiki hiki na hiki, anatoa masharti. Kosa kubwa sana.
Amina.
Akiwa ananisafisha kwenye bajaji, sitamdai kwa nini hujanisafisha kwenye Range Rover labda anayo hana. Kuna na mwingine unakuta mtoto hana chochote, hana hata. Lakini anamtia pressure, anaweza hata akaingia kwenye kula rushwa au hata kuuza mwili wake ili kusudi atimize tamaa ya yule mzazi wake. Ipo.
Ndiyo.
Anaanza kukulinganisha. Huko mjini mlikoenda naona kijijini wenzako walishajenga nyumba wenye magorofa na wahesabu idadi, walioingia na magari mapya ya namba E na vitu gani? Sijui huko mjini nyewe mnakaa aje. Mtoto akitoka pale kama alikuwa ameajiriwa kwenye idara hali rushwa, anaanza kula rushwa ili kusudi atimize. Wewe mwambie hakuna mtoto anaweza kudai hicho kitu. Mzazi anaweza kukosesha. Kwa hiyo nasema mimi nisisemi wengine. Mungu watoto walionipa ikifika wakati wakanipa chochote watakachonipa au wasiponipa, kweli nitaendelea kuombea baraka.
Amina.
Sijui ikifika nitabadilika, lakini sidhani kama nitabadilika kwa sababu neno la Mungu halibadiliki, ndio ninalolitumainia mimi.
Amina.
Ni anasema ni jukumu la mzazi kuweka akiba kwa ajili ya watoto, sio watoto kwa ajili ya mzazi. Maana yake Paulo anasema mimi ni mzazi, jukumu langu, atakuja kueleza kwa nini, atakuja kufafanua zaidi. Anasema actually ngoja niseme mbele. Nitaisoma lakini nitamke. Anasema mimi niko tayari kutapanya nilicho nacho na hata kutapanywa nafsi yangu mimi kwa ajili ya watoto wangu katika roho, ninyi wa Korinto, ninyi wa Kristo wa dunia hii.
Amina.
Kwa hiyo anasema kwamba kama ninatapanya nilicho nacho na kutapanywa roho yangu na kutapanywa roho ni kuhangaika sana. Niko tayari nihangaike kwa ajili ya ninyi watoto wangu katika roho.
Amina.
Na kimwili ndivyo hivyo. Somo kama hili mtu anaweza kusema hili ni somo kubwa sana. Mkristo akielewa hili wataishi sana kwa amani na watoto wake na wajukuu zake watakao kuja baada yao. Mstari wa 15 anasema nami kwa furaha nyingi nitatapanya tena, anasema tena kwa furaha. Wewe kwambie unapokuwa wewe ni mzazi, ninapokuwa mimi ni mzazi, mbali na kwamba naweza nikapewa kitu na huyo mtoto au na huyo mjukuu, mbali na kwamba naweza nikamwezesha, wakati ninamwezesha ninatapanya, natakiwa nitapanye kwa furaha.
Amina.
Hapa tunaongelea zaidi mambo ya kiroho, lakini na kimwili pia. Mimi naamini ilikuwa ina maana ya kimwili. Kwa nini? Ili kusudi Paulo atoke alipokuwa labda huko Efeso, anatakiwa apeleke arudi kwa mara ya tatu aende Korinto. Efeso ni Asia, Korinto ni Ulaya. Hawadai nauli, hawadai gharama, hawadai chakula cha njiani wala malazi. Anawapelekea injili. Unaweza kusema hicho kitu sio cha kimwili, sio cha kiroho peke yake, ni kimwili kwa sababu na gharama zimetumika. Kwa lugha nyingine, wewe baba, wewe mama. Mimi najua watu ambao akitaka kulipa ada ya mwanae, roho inamvurugika. Inamchafuka. Biblia inasema unapotapanya na hata kutapanywa wewe mwenyewe ni kwa furaha. Ufanye kwa furaha kwa sababu wewe mwambie huyo mtoto hakukwambia baba nizae, mama nizae. Ni kwa mapenzi yako na maombi yako ulimzaa katika kwa nguvu ya Mungu. Baada ya kumfikisha pale, unatakiwa umfanyie vitu hivyo kwa furaha, ukiwa unatapanya na kutapanywa. Maana kutapanya na kutapanywa sio jambo jepesi, ni mambo magumu, ni mambo ni kuumia kwa niaba yake. Anasema nami mstari wa 10, nami mstari wa 15, nami kwa furaha nyingi nitatapanya tena nitatapanywa kwa ajili ya roho zenu na miili yao pia. Mstari anasema je, na anaingiza hoja nyingine nzito kidogo ambayo nayo ni ya msingi sana, sitaiongelea sana lakini ninatamani nije nihubiri kama somo. Anasema je, kadiri nizidivyo kuwapenda sana ninapungukiwa kupendwa? Anasema Paulo, anasema mimi ninachokiona. Hivi mtu usipoamua kumlemea ukaona ule mzigo ambao Alikuwa ubebe wewe. Hujampenda huyo mtu, badala ya yeye kubeba mzigo ukaubeba wewe. Anasema sasa kwa kadri ninavyoendelea kubeba mizigo kwa ajili yenu, ndiko kuwapenda huko, ndivyo ninavyopungukiwa kuchukiwa, yani kupendwa kwangu kunapungua. Anasema je, kwa kadri ninavyoendelea kuwapenda, nabeba mizigo, natapanya na kutapanywa kwa ajili yenu, ndivyo ndo mnacho nilipa hiki, kunidhiri na kunidhalilisha na kusema kwamba si chochote na kuikataa injili yangu. Wakristo unaweza kutoa jumbe nyingi sana. Sihitaji kukufafanulia. Nitakwambia kilichoandikwa, utajua namna kukitumia kwenye maisha yako. Amen. Anasema mstari wa 16 anasema lakini na iwe hivyo. Anasema kama iki ni lazima kuchukiwa na ninyi kwa ajili tu na nafanya kazi ya Mungu katikati yenu, basi iwe hivyo, nitafanyaje sasa? Kwa hiyo hiyo ni hoja muhimu sana. Kama unafanya kazi ya Mungu unawajibika ipasavyo, ikakulazimu ikaleta kuchukiwa, basi iwe hivyo. Usilazimishe kupendwa kwa kuharibu na kupanga na kwenda njia nyingine. Anasema basi na iwe hivyo, mimi sikuwalemea bali kwa kuwa mwerevu na aliwapata kwa hila. Anasema nilitumia mbinu ambayo watu wengine hawaitumii ya kutokuwalemea, kutofanya nini, kawapa injili bure. Ninyi mkajikuta mmedanganyika kwa sababu mmedanganywa na watu. Anasema ni mbinu yangu, ni hila. Alitumia neno hila. Anasema niliwapata kwa ujanja. Na huku nyuma ndio alikuwa anasema sehemu fulani sikumbuki, nafikiri mlango ni Wakorintho wa kwanza. Ya ni Wakorintho wa kwanza ya. Anasema sehemu fulani anasema sitawatoza kitu chochote na sitaki mtu yeyote aweze kubatilisha huku kujisifu kwangu. Kwa sababu injili nimewapa bure, asije akatokea mtu akasema huyu injili kwa sababu nimempa gari, nimempa malazi, nisingekuwa angefanya injili. Anasema hapana, mimi nitafanya kwa bidii zangu mwenyewe ili kusudi nisije nikashindwa mtu akaanza kuzusha kwamba ni kwa sababu alileta vitu vyake. Sema kwa jinsi hiyo nitatumika kwa bidii yangu mwenyewe. Je, alikuwa hataki wamsaidie? Alikuwa anataka, lakini walikuwa wako tayari wakimsaidia wanaleta na maneno. Mstari wa 17, je, mtu yeyote niliyemtuma kwenu kwa mtu huyo na aliwatoza kitu na alimonya Tito nikamtuma ndani nikamtuma ndugu yule pamoja naye. Je, Tito aliwatoza kitu? Je, hatukuenenda kwa roho yeye yule katika nyayo zile zile? Anasema utaratibu ule ule tuliotumia kwamba hatu watozi gharama, na hii anaisema kwenye kitabu cha Tesalonike na sehemu nyingi nyingine, hata kwenye nani, kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 20 sehemu fulani anasema naomba, alipokuwa anawaaga wa Efeso, anasema mimi ninaondoka, miaka yote niliyokaa pamoja na ninyi, kuna mtu ambaye nilichukua ng'ombe wake au kitu chake chochote? Kuna mtu nilikula pesa yake na dhahabu yake nikamfanya nini? Vyovyote? Wakasema hapana. Anasema si mnakumbuka kwamba ni mikono yangu hii nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nafanya kazi ya kutengeneza mahema. Anasema si kwa hii mikono yangu tu ndo ilinilisha muda wote nilipokuwa nahudumia, nilikuwa nahudumia kwa gharama nilizokuwa nazizalisha kwa mikono yangu mwenyewe. Yaani nawapiga injili naenda kufanya kazi ya mikono. Leo hii mtu akienda akapata ka kanisa kabati na magunia. Anaanza kuvaa kisuti kilicho pinda pinda, anaanza kula kondoo wake. Ndio, ndivyo sivyo? Ndivyo kabisa. Paulo anasema pamoja kwamba nilikuwa na makanisa mengi, lakini nifanya kazi za mwenyewe ili kusudi nisije watu wasije wakaelewa vingine wakasema kwamba yuko katikati yetu, lengo tu ni kwa sababu apate hela. Hii injili ni geresha tu, geresha geresha tu. Anasema niliwapiga injili kamili. Sehemu nyingine anasema sikuwazuilia kujua makusudi lote la Mungu. Miaka mitatu na nusu niliwahubiria tena kwa machozi. Matendo ya Mitume mlango wa 20. Kicho anachokisema hata hapa. Nani kwa pamoja na neno hili?
Amen.
Kwa anasema nilipomtuma Tito. Hii tuliona kwenye mlango wa 8. Anasema alimtuma Tito na ndugu wengine, actually walikuwa wawili.
Na lengo walikuwa ni kwa ajili, sio kwa ajili ya mahitaji ya Paulo na timu yake, walikuwa wanapeleka msaada Yerusalemu kwenye yale makanisa ya kwanza, maana ni makanisa mapya yalikuwa yamezaliwa baadaye ya Korinto, la kwanza lilikuwa Antiokia, na nini. Anasema watu walikuwa wanakufa njaa. Sasa wakasema jamani, ngoja tutoze visenti kidogo, tuwapelekee wale watu waokoke wanakufa. Kulikuwa kumetokea njaa kubwa sana. Wanasema hata kule kukusanya hiyo michango tulituma watu wengi kwa pamoja ili kusudi isije kasema unampa mtu mmoja anaweka mfukoni. Tulimtuma Tito na tukampa utaratibu. Kila mtu tunampa risiti, tunatoa jumla zile hela tunasafirisha, zinafika kule zinagawiwa kwa utaratibu. Naamini kwa utaratibu anasema ndivyo tulivyofanya. Na sisi tulienenda katika roho hiyo hiyo ya uwazi isiyokuwa na tamaa, yenye kulenga kuwajenga. Yenye kulenga kuwajenga sio kuwabomoa. Tusome kwa hiyo mistari ya 17 18 inafanana mstari, tusome mstari wa 19 anasema mwadhani hata sasa ya kuwa tunajiudhuru kwenu mbele za Mungu twanena katika Kristo, na hayo yote wapenzi ni kwa ajili ya kuwajenga ninyi. Huu mstari nilikuwa nausoma kwenye King James. Ngoja ni usome tena. Una namna fulani unahitaji ufafanuzi. Mstari wa 19. Anasema again think ye that we excuse ourselves unto you. We speak before God in Christ, but we do all things, dear beloved, for your edifying. Okay, nimekumbuka. Maana Kiswahili chake anasema kujiudhuru, anasema yani hatutafuti kama this. Hapa ametumia Kiswahili kigumu kidogo, kujiudhuru kama kuacha kazi au kustaafu. Sicho anachotumia, anasema anatumia excuse. Anasema ni kama kutafuta uzuru. Kama kujitoa au anasema msidhani kwamba mnatukatisha tamaa tufike sehemu fulani tuseme basi bwana tumemaliza na nao. Anasema hapana, bado tunaenda kufanya kwa lengo la kuwajenga. Mara nyingine alikuwa anawapenda sana hawa watu. Nadhani katika kanisa ambalo lilimsumbua. Unajua ushagundua kuna mtoto anaweza kukusumbua sana. Mimi niongea wazazi ambao washakuwa na watoto wakubwa. Mimi hapa hawaja wakubwa kiasi hiko. Sijui kwa sababu. Lakini unakuta mtoto huyo anayekusumbua sana ndio unajikuta unampenda sana. Ushagundua? Unakuta mtoto amekusumbua, yule mwingine ambaye hana maneno unajikuta lakini mwingine akusumbua hapa. Leo ameitwa huko lakini unajikuta ndo unamwombea kweli kweli. Umeshaona waza. Wanasema msidhani kwamba tunatafuta uzuru, yani kama tunaji uzuru actually. Kama tunajitoa na kuacha, nasema hapana, lengo bado tuko na ninyi kwa lengo la kuwajenga mkamilike, mthibitike, muimarike, msitikisike. Amina. Sema nadhani hata sasa ya kuwa tunajihudhuru kwenu mbele za Mungu twanena katika Kristo, na hayo yote wapenzi ni kwa ajili ya kuwajenga ninyi. Yaani ukiangalia vizuri kama anasema hivi sio nyepesi kidogo. Kana kwamba huduma yetu ya injili, maana alikuwa na wasaidizi wengine akina Tito tumeona. Anasema sio kwamba yani tufika sehemu fulani tumekata tamaa tuache. Hapana. Au haya maneno tunayoyasema kwenu labda tunalaumu. Baki ya maneno yamekaa kilawama lawama, kishutuma shutuma. Sio kwamba tunafanya vile makusudi tu. Sema basi bwana mtu anaenda kushutuma sema wewe si umefanya hivi umefanya hivi umefanya hivi. Basi bwana ndio huko mwisho tumemalizana, usinijue nisikujue. Anasema hapana, pamoja na haya maneno, pamoja na huku kuwashutumu, pamoja na huku kuwahimiza na nini, bado tuko katika jukumu la kuwajenga.
Msielewe vibaya haya maneno kana kwamba ndio maneno yetu ya kuondokea na kuwapiga mateke. Hapana, ndicho nataka kuambia. We are not excusing ourselves to you. Yaani hatutoi udhuru na maneno kwamba hapana. Hivyo hujasikia mtu anatoa udhuru kwako kiujanja ujanja. Anafanya hivi. Wewe nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimejitoa hivi, nimefanya hivi, lakini hukuona, wala hujafanya nini, basi bwana tuachane. Yale maneno ukiangalia ungeweza kudhani kwamba ni maneno ya kutengeneza, ya kureconcile, ya kuelewana ili kusudi wewe katika hali ya kawaida kama mtu, sikiliza vizuri, kama mtu mna jukumu moja, labda ni wanandoa, labda ni mtoto na mzazi wake, labda ni mtumishi na mtumishi mwenzake, labda ni wa Kristo katika kanisa moja na nini. Mnapokuwa na maneno mnataka myakate yale maneno. Mnatakiwa muwe na maneno kwa lengo la kujenga. Sio kushutumu na kutafuta sababu ya kumalizana.
Amina.
Ndicho anachowaambia sema haya maneno tunayowaambia ni kwa ajili ya kututengeneza tuelewane zaidi na kazi ya Mungu isonge.
Amina.
Sio kwa lengo la tunatafuta udhuru wa kujiondoa kwamba bana Wakorintho umetufanyia hiki, umefanya hiki, basi tusijuane tena. Ndicho anachowaambia. Msielewe vibaya. Na kuna mtu mwingine usipokuwa makini, labda nichukue muda mrefu kidogo kueleza hapa, japo sina muda. Hatuko tayari kunena maneno ya kujadiliana na kuona penye upungufu. Watu wanataka tu kufunika. Yakija maneno inakuwa niko kama ndo mwanzo wa kuachana na kumalizana na kuondokana. Hapana. Kuna utaratibu wa kimungu wa watu wasio wenye waliopishana Kiswahili, waliopishana maneno, namna ya kujadiliana wakati mwingine na kushutumiana, bwana hiki ulikifanya hiki, lengo ili kuweza kutengeneza daraja la kuwaleta pamoja, sio kwa ajili ya kulivunja daraja na kuwatenganisha. Ndicho anachokisema Paulo hapa.
Amina.
Anasema na haya ni kwa ajili ya kuwajenga ninyi. Mstari wa 20 anasema maana nachelea nisije nikawakuta si kama vile nitakavyo kuwakuta, nikaonekana kwenu si kama vile mtakavyo, nisije nikakuta labda fitina na wivu na ghadhabu na ugomvi na masingizio na manongonezo na majivuno na ghasia. Mstari wa 20 huu. Anasema lengo la huu waraka unaotangulia kuja kwenu. Maka huku nyuma anasema hii ni mara ya tatu nataka kuja. Lakini anatanguliza waraka wa kuwatengeneza. Labda ili kusudi waraka uje usome na sisi tuusome kama hivi tujifunze. Kwa sababu haya yanayoongelewa. Hebu angalia mambo yanayoendelea katikati ya Wakorintho ni nini? Ni farakano, mafarakano, ugomvi, masingizio, minongono, mateto, majivuno, ghasia. Hivyo ndio vinavyoishi kwenye makanisa, ndivyo vinavyoishi katika kwenye familia na koo na kaya za watu. Anasema lengo ni utumishi huu, lengo ni kungoa haya mambo. Kwa hiyo anasema nikiwaandikia huu waraka ambao kidogo inaonekana sio mwepesi, ni mkali kidogo. Ninataka nisije nikawakuta mmeharibika, waraka watengeneze kabla, msomeane, mfundishane, na ninyi msije mkaniona nimekuja nimewabadilikia, kwa sababu huku nyuma, huku mbele baadaye kwenye mlango wa 13 anasema mimi nitakapokuja sasa msitegemee, anasema sitasamehe mtu. Kama ni kubembelezana imetosha. Paulo anawaambia tumebembelezana muda wote, sasa hivi tunataka kuchukua hatua, kama ni kuwangoa na kuwatoa ndani ya kanisa wakosaji wasiotaka kutulia vizuri. Kwa hiyo anasema ngoja nitangulize waraka. Lengo nisikute haya matabia machafu.
Amina.
Wewe kwambie hivi vitu haviko katikati wa Kristo.
Vipo.
Je, kama kuna huduma ya kimungu ambayo inapambana navyo na kutuponya. Wewe kwambie hivi vitu kiviangalia unafikiri vitu vigumu sana, lakini wewe kwambie hakuna kitu kigumu kuzidi neno la Mungu. Neno la Mungu linaviweza vyote.
Roho wa Kristo anaweza kakata. Unajua kuna mtu mwingine amekukuta labda kwa asili ni mtu wa labda mtu wa hata hasira. Labda ni mtu wa kisasi. Kuna mtu mwingine nakwambia nitoe mfano wa hasira. Mimi najua watu, sitawataja wala hutawajua. Anakuambia kasema kwa kweli mimi nina hasira, haamini kama anaweza kazipona. Yaani mimi hasira zangu ninazijua mimi. Kabisa haziponi. Anakuwa ameshakata tamaa. Nakwambia tulia katika Kristo, katika neno la Mungu. Soma mwanzo mpaka Ufunuo mara mbili tu mfululizo, mwaka wa kwanza mwaka wa pili. Alafu mwaka wa tatu nionyeshe hasira zako. Sasa zishaondoka.
Amina.
Hazipo. Wewe anasema hili neno la Mungu linalotangulizia ni kwa ajili ya kungoa hii mitabia ambayo iliko katikati ya Wakristo leo hii. Na ametaja nini? Fitina. Vipi fitina katikati ya Wakristo? Vipi wivu? Husuda. Huyu ana hiki. Maana katika vitu vinavyokula moyo ni husuda. Unaona mwenzako amepata kitu, unakuwa unasikia ni kama una kizunguzungu. Amina. Yaani wivu unakula mpaka unasikia kizunguzungu, unatembea kushoto kulia kulia kushoto. Wewe mimi. Oh, alafu ukishapata kile kizunguzungu unafaidi kwani? Wala. Ngoja nikwambie, Mungu akishagundua kwamba hatuumizwi na mafanikio ya watu wengine, hasa yale ambayo hayawaharibu. Kwa maana mafanikio mengine yanaharibu watu. Mimi nikiona mtu anafanikiwa ambaye anaenda kuharibiwa nachukia. Sio kwa sababu amepata, kwa sababu unaona anaenda kuharibika zaidi. Lakini Mungu agundua kwamba watu wengine wanapopata kitu tusipoumia, Mungu anasema yule anastahili naye kupewa. Andiko pamoja na mimi.
Amina.
Hebu ngoja nimalizie hii mistari. Mstari wa 21 anasema, nami nitakapokuja tena Mungu wangu asije akanidhiri kwenu, nami nikawasikitikia wengi waliokosa tangu hapo, wasihutubie uchafu na uasherati na ufisadi uliofanywa. Waliofanya. Mbali na ile orodha ya hasira, wivu na nini na nini, anaongeza na mambo mengine machafu, uasherati, ufisadi, uchafu tu. Ni kama jamii ya matendo ya uchafu tu, ufisadi kwenye Biblia haumaanishi ule tuliozoea wa kula, japo nao ni aina ya ufisadi. Kutumia vibaya mali za umma, huo ndio ufisadi kwa lugha ya kisasa, ya Kiswahili cha sasa. Lakini kibiblia inamaanisha watu wenye matendo machafu machafu ya sirini. Hasa yanayohusu mahusiano ya kimwili. Wanasema mimi ninatangulia kuandika huu waraka uwatengeneze ili kusudi nisije nikafika na walilia na nalia machozi, sio kuwalilia kwa maana na walilia wao, hapana. Ninawaombolezea watoto wangu katika Kristo wa Korinto niliohangaikia. Hivi unajua mzazi akiona mtoto aliyemhangaikia alafu anaishi anamaliza maisha akiwa kibaka, anachoma moto, anaumia maumivu kiasi gani? Sana. Wewe Paulo kiroho akiona Wakorinto wanavyoendelea, anaona kama mtoto uliyemzaa ulikuwa unampenda ukashtukia tayari anakufa kama kibaka. Amechoma moto na mafuta na matai. Anasema naogopa nisije nikakuta kwenu nikafika pale nikakuta yani mmekuwa watu walioharibika kiroho, Mungu wangu akanidhiri, yani nikajikuta nimeumia, ninalia machozi. Badala wewe unakutana mtoto wako, badala ya kufurahia naye unamuona, badala ya kufurahi umemuona mambo yameenda vizuri, unamlilia. Unaaibika, unaumia, unasikitika. Kwa tumemaliza. Mungu awabariki sana, yabebe haya. Mungu awatie nguvu, Mungu atutie nguvu wote. Kwa neema zako Kristo tunakushukuru. Tufundisha yote haya Bwana, tunaamini na kupokea yote. Amen.